Dakika ni 22 tangu ilipokuwa saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Hii ni Morning Trumpet, mimi ni Faraja Sendegene, endelea kukualika, endelea kubaki nami. Nilikudokeza mapema kwamba leo tutaangalia Tanzania viwanda katika jicho tofauti. Ifahamike kwamba wadau wa afya wanaandaa kongamano kubwa kabisa. Hili ni kongamano la tano la masuala ya afya, wakiangazia ukuaji wa sekta afya, lakini ni kwa kiasi gani ukuaji wa sekta afya unavyohusiana na uchumi wa viwanda. Hapa studio tumemwalika Dr. Chakou Harfan ambaye ni mwenyekiti wa kongamano hilo, yupo katika hatua za maandalizi, lakini amepatana na Cyriacus Buguzi, huyu ni mwandishi wa habari za afya kutoka gazeti la The Citizen. Kutoka kwake bila shaka tutafahamu mengi kuhusiana na mchango wa vyombo vya habari katika kuikuza ajenda hii ya ukuaji katika sekta ya afya na uhusiano wake wa Tanzania viwanda. Dr. karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Mwandishi mwenzangu karibu pia.
Asante.
Unaendeleaje? Tuko sawa sawa?
Vizuri, vizuri.
Asante. Naam, nianzie kwako Dokta.
Yes.
Kongamano hili ni kongamano la tano. Labda kwa faida ya watazamaji wetu tulifahamu kidogo hilo kongamano lenyewe. Tanzania Health Summit.
Sawa sawa, nashukuru sana. Kongamano la afya linajulikana kwa jina la Kiingereza kama Tanzania Health Summit ni kongamano la tano kufanyika hapa nchini, linahusisha wadau wote wa afya kutoka sekta binafsi na public sector ama sekta ya serikali. Kwa ujumla linakuwa organized kwa ushirikiano, yani linatayarishwa kwa ushirikiano wa taasisi kama saba hivi. Mojawapo ni Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, nyingine ni TAMISEMI kitengo cha afya, nyingine ni Wizara ya Afya ya Jamhuri ya Zanzibar, nyingine ni Christian Social Services Commission ambayo ni taasisi ya huduma za jamii za Kikristo, lakini nyingine ni BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, na taasisi nyingine ni AFTA ama ni private sector, ni taasisi ya huduma za private Tanzania. Lakini nyingine na ya mwisho ni Tindwa Medical and Health Services kama ni mdau wa private sector. Kwa ujumla hizi taasisi saba zinatengeneza kamati ya maandalizi ambayo inaitwa Organizing Committee, na kamati hii ya maandalizi ndio inahusika na kuratibu na kuhakikisha ili kongamano linafanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Na kwa kila mwaka tunafanya mwezi wa Novemba. Kwa mwaka huu tunafanya tarehe 13 na 14 mwezi huo huo wa Novemba au 11, na tunalifanyia Dar es Salaam katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa hapa Dar es Salaam pale City Center. City Center.
Mnataka nini kitokee katika makongamano kama haya? Au kila mwaka kunakuwa na ajenda yake?
Ni swali zuri. Kila mwaka tunakuwa na ajenda maalum. Na ajenda maalum ile ituwezeshe wadau wote wa sekta tuweze kujadiliana kwa pamoja na tuweze kuja na utatuzi wa zile changamoto, ama tuje na jambo ambalo zuri, jinsi gani tunaweza tukaliendeleza ama tukalifanya liwe bora zaidi kama wadau. Na kama nilivyosema hapo awali, sekta yote ya binafsi na sekta ya serikali zinashiriki kwa yale yote ambayo tunaazimia tunataka enda yakatekelezwe, kwa sababu tunafahamu kila jambo linaanza na fikra. Baada ya fikra linajadiliwa. Baada ya kujadiliwa sasa linatengenezwa katika mpango kazi. Ule mpango kazi ukitekelezwa ndio linakuwa na mafanikio. Kwa sisi tunahakikisha kwamba fikra za wadau wote kwa pamoja tunakutana nao, tunajadiliana nao, tunaweka katika mpango kazi na tunafuatilia kuhakikisha kwamba wale ambao wanastahili kutekeleza katika sehemu ya serikali na katika sekta binafsi basi anatekelezwa. Lakini lengo kuu ni kuboresha huduma za afya hapa nchini.
Kidogo nibaki kwako kwa swali la mwisho kabla sijaenda kwa mwandishi mwenzangu hapa. Mwaka huu ajenda ni nini hasa?
Ni swali zuri vile vile kwamba ajenda mwaka huu tunaangalia sekta ya viwanda katika sekta ya afya, ama tunaangalia ukuaji wa viwanda katika sekta ya afya. Nini hasa tunaangalia? Kwanza tunaangalia progress review, kama ile yale maendeleo yake tangu tulipopata uhuru mpaka sasa hivi tunaendaje. Lakini vile vile tunajua kuna challenge nyingi sana bado zipo, lakini challenge nyingi zimetatuliwa na serikali zote zilizopita, na hata serikali hii imefanya mambo makubwa kutatua baadhi ya challenge. Kwa hiyo tunaangalia changamoto zipi ambazo zimebaki, na hizi zilizobaki kama wadau Tuzifanyaje ili tuweze kuzimaliza kabisa, ama tuweze kuzipunguza kwa zile ambazo hatutaweza kuzimaliza. Kwa mada kuu ya mwaka huu tunaendana na mada ya serikali katika kuhakikisha viwanda vinakuwa, lakini hasa hasa sisi kama wadau wa sekta ya afya tunaangalia katika sekta yetu ya afya, viwanda vinaendeleaje, nini tufanye ili kuboresha zaidi, changamoto zipi ambazo zimebaki na tufanye nini ili changamoto tuweze kuzitatua kabisa ama si kuzimaliza.
Nakushukuru sana Dokta kwa kutuanzishia picha pana kuhusiana na kongamano hili.
Asante sana.
Siriakus.
Naam.
Ni Siriakus au Siriaku?
Siriakus.
Oh.
Yeah.
Wengine wanasema Siriaku au Siriaki. Naam, wewe ni mwandishi wa habari na kufahamu kama mwandishi wa habari wa gazeti la The Citizen, ndio? Lakini nieleze kidogo kuhusu wewe kabla sija kwenda kidogo kuhusiana na hizi ajenda.
Yeah. Mimi kama ulivyosema jina naitwa Siriakus Buguzi na ni mwandishi wa habari za afya kwa takriban miaka 5 au 6, inakaribia 6 hivi pale gazeti la The Citizen, lakini sikuanzia pale, nilianzia kwenye kampuni nyingine, lakini kipindi hicho nilikuwa mimi ni mwanafunzi wa udaktari katika Chuo Kikuu cha Sayansi Tiba Muhimbili. Ya, nilianzia pale na nilisoma uandishi wa habari nikiwa bado nasoma medicine, lakini baadaye kadri ninavyokuwa nikaona kwamba kuna fursa ya kuweza pia kuwa mwandishi wa habari ukafuata career nyingine. Kwa hiyo na kutokana na watu waliokuwa wananizunguka na mambo nilikuwa nikiyafanya na watu wakawa wananitia moyo, nikaona kumbe kuna career nyingine ambayo unaweza ukaijenga.
Kwa mzee ukavua koti.
So sikuvua moja kwa moja.
Umelivaa kwa namna yake hivi namna hii.
Nilianza taratibu, nikawa najikuta navutwa taratibu huku. Na sasa hivi naona kuna mambo ambayo yanaweza yakafanyika kule ambayo yalikuwa hayajafanywa na yakahamasisha na wengine, na nikuhakikishie kwamba tangu nianze kufanya hivi kuna watu wameona hiyo pia kama ni fursa na wamejikita huko na wanajaribu kuona kwamba wanaweza katengeneza kitu pia huko.
Kwamba unaweza ukawa daktari lakini ukasaidia upande mwingine. Maana huku
Unaweza ukawa daktari lakini ukaswitch professions kidogo. Kuna watu wanabadilisha, wanakuwa wanasheria, wanakuwa waandishi wa habari.
Muhimu sana kwa sababu ni taaluma, kwa hiyo ukiileta kwenye habari huku unatusaidia sisi kupata picha halisi.
Inakuwa ni mchango mkubwa.
Kwa hivyo yani wewe si daktari by practitioner kabisa.
Nimesoma udaktari na nime practice kwa muda mfupi,
Aha, okay.
lakini baada ya muda nikajikita huko.
Kwa sasa ungependa kuitwa mwandishi zaidi kuliko daktari.
Naam, mpaka mwanzo nimekwambia mimi ni mwandishi wa habari.
Asante.
Yeah.
Nafasi ya vyombo vya habari kuikuza ajenda katika eneo hili la afya, unaitizama vipi kwa uzoefu wako sasa wa miaka kadhaa?
Yeah. Nafikiri hii ni fursa muhimu sana kwa tasnia ya habari. Tunapopata hizi fursa kwamba tunaambia kwamba kuna ukuaji wa sekta ya afya katika mabadiliko ya uchumi wa viwanda. Nafikiri tasnia ya habari ni muda mwafaka wa kutoa documentation, au kwa Kiswahili tunaweza kusema ni kuweka kumbukumbu sawa kwamba tunatoka hatua moja tuenda hatua nyingine. Na hapa kwenye haya mabadiliko kuna vitu vingi vinafanyika na hakika, ukiwemo ubunifu, uwekezaji, mambo kadha wa kadha, sera zinaenda zinabadilika, hasa sasa katika sekta ya afya. Na pia tukumbuke kwamba kunapotokea mabadiliko ya teknolojia au mabadiliko katika ukuaji wa viwanda, kuna mabadiliko pia katika ile profession nzima ya tuseme ya udaktari, practice inavyokuwa. Labda watu walikuwa wamezoea kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya daktari na au mtoa huduma za afya na yule anayepokea huduma, lakini labda huu uhusiano unaweza ukabadilika kutokana na teknolojia inavyokuwepo, kwamba kitu fulani alikuwa anakifanya binadamu sasa kinafanywa na mashine.
Kwamba sasa kupitia mitandao naweza nikafanya appointment na daktari.
Hiyo pia ni kabisa.
Sio lazima nionane naye.
Sasa hiyo inapunguza uhusiano. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanabadilika. Sasa sisi kama waandishi wa habari nafikiri ni fursa pekee ya kuanza kuya document haya na kuiambia jamii kwamba sasa nyie mjipange vipi katika masuala kama haya, katika haya mabadiliko nyie mko wapi. Lakini kitu kingine cha msingi sana ni kinafanywa huko kwenye nchi zingine kwingineko. Kuna siku moja nishawahi kuhudhuria mafunzo ya uandishi wa habari. Wanatufundisha kitu kinaitwa Solutions Journalism. Ilikuwa ni Grahamstown, Afrika Kusini.
Yule mtoa mada au wanaita facilitator alianza kwa kutupa changamoto. Alisema hebu kila mmoja aanze ku list down matatizo yanayokumba nchi. Tulikuwa waandishi wa habari nchi za Afrika tofauti tofauti. Sasa watu wakaanza kutaja magonjwa, ulaji rushwa, utawala mbovu, demokrasia inafifia, mambo mengi sana, wawekezaji, kuna uwekezaji mbaya, kuna kusaini mikataba mibaya, vitu vingi sana, vitu vingi.
Kumbe wakawa wanakupa ni tipu za habari za
Sasa vilikuwa vitu vingi sana, yani matatizo yalikuwa mengi na mpaka ukurasa ukawa unaondolewa mwingine.
mengi,
Lakini baada ya hapo yule facilitator akatuambia, hebu sasa tumeshamaliza, naona amekuwa mengi sana, hebu sasa kila mmoja aanze kutaja solutions. Ilikuwa inakuja moja, anatafuta mwingine, hebu nani, zimeisha.
solution zikawa chache.
Chache sana. Lakini hiyo, kwa nini nasema hivi? Nasema kuandika mambo ambayo yanatatua vitu yanahitaji ufikirie sana na uinvest. Kwa nafikiri kunapotokea mabadiliko ya teknolojia na ukuaji wa viwanda, nafikiri waandishi wa habari inabidi tujikite katika kuangalia na kuinvestigate, kuangalia kwa undani haya mabadiliko yakoje, ni solutions zipi zinatengenezwa ili wananchi wahamasike, wajione kwamba ni sehemu ya haya mabadiliko.
Ninauona uhusiano wa mtakapoondoka kwa kaseti hiyo, atakapokuja vijana wanakuja na agenda inayofanana fanana. Wao wanasema needs and problem innovation.
Oho, nafikiri hiyo ndio mambo kama hayo.
Inafanana fanana kwa ubunifu gani unaoleta suluhisho la matatizo fulani fulani, si ndio?
Yeah. Kabisa, kabisa.
Daktari, kwa wewe ni daktari, bila shaka kwa vyovyote vile ukipitia kwenye magazeti, ukiangalia vyombo vya habari, utavutwa zaidi na habari zinazohusiana na afya, kwamba leo waandishi tumesema nini.
Sana.
Ukidadisi katika jicho la kitaalamu na nafasi yetu, kama unatuona tukitenda haki kwenye sekta ya afya, tunaandika, ukiacha mwandishi mwenzangu ambaye yeye ni mzoefu na katika eneo la afya.
Ya, nafikiri hapo ni swali zuri vile vile, lakini kwa mimi mtazamo wangu nao kuna pande mbili kuhusu kutenda haki ama kuto kutendea haki tasnia ya afya. Mimi huwa napitia habari sana sasa za afya kwa sababu ndio sekta yangu. Naona kwa maana ya habari, taarifa nyingi ambazo zinatoka ni taarifa ambazo naweza nikasema reactive. Reactive kwa maana kwamba zinatoka pale matukio ambayo yanaweza yakawa yanaweza yakaleta yani yana tension ama yana kama yanaweza yakakuza hamasa fulani hivi kwa watu. Kwa mfano, inawezekana ikaibuliwa taarifa fulani ya Ebola kwa mfano. Hata mwaka jana nafikiri Ebola ilikuwa haijafika, lakini baadhi ya vyombo vya habari kuliibua kwamba kuna Ebola imepatikana airport na vitu kama hivyo. Ama wakati mwingine kunaweza kukatokea taarifa kama ya kolera ama hii kolera kipindupindu.
Kipindupindu.
Wakati mwingine ndio habari ambazo zinakuwa zinapewa kipaumbele wakati mwingine
Ni habari za afya lakini katika sura ya kimatukio matukio.
katika sura ya kimatukio. Nafikiri umeweka vizuri zaidi. Lakini ukiangalia sasa katika kolera kama mwandishi alivyosema hapo, kuna sababu nyingi. Kuna mambo ya maji, kuna mambo ya mfumo mzima wa sekta ya afya, kuna mambo mazima ya usafi. Kwa hiyo kama wangekuwa wanafanya uchunguzi zaidi, wangeweza kuripoti katika level ya maji, katika level ya usafi, katika level ya mfumo, ambayo mwisho wa siku wale ambao wanatakiwa wafanye kitu wangefanya kitu kabla ya ile kolera kutokea. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo sasa waandishi wanafanya vizuri, lakini katika level ya kuhabarisha jambo ambalo lishatokea. Kwa mimi nafikiri ingekuwa navyo wangehusika zaidi hata kwenye policies. Kwamba katika sasa hivi kwa mfano katika serikali ni policies zipi ambazo zipo katika kupambana maybe na magonjwa yasiyoambukiza. Hizi policies zikawa kwa watu wakazifahamu. Kama kuna mapungufu basi yale mapungufu yakajulikana. Kama kuna vitu vizuri basi vikajulikana. Kama kuna wajibu wa raia ukajulikana, ili raia sasa wakahamasika kutekeleza ule wajibu wao, na mwisho wa siku zile sera ambazo zinatungwa na serikali zinakuwa na vitu ambavyo ni vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri kama waandishi wangejikita zaidi kwenye habari za kiuchunguzi za afya, wangejikita zaidi katika kujua mambo ambayo yanaweza yakazuia mambo fulani yasitokee, Yangejikita zaidi katika kusambaza sera, mipango ya serikali, kuna uwezekano mkubwa kama kuna mipango mibovu ingetambulika mapema zaidi kabla haijaleta madhara. Kuna uwezekano mkubwa kama kuna vitu ambavyo vingeweza kuzuilika vingezuilika kabla hawajatangaza yale ambayo matukio ambayo yametukia. Kwa hiyo mimi nafikiri waandishi wana kazi kubwa zaidi ya kwenda ndani kuliko kutangaza mambo yakishatokea, waende zaidi kwenye kina kule ama kwenye shina kabla hajatokea. Nafikiri hiyo itaongeza zaidi hata ile social demand, yani kwamba watu wanajua kwamba ili tusipate korela tunahitaji maji safi. Kwa hata watu watakuwa haraka wakiona sehemu kuna maji machafu wakasema hapana, haya tuletea korela. Wakasema hapana, hii sera tunafikiri haitotusaidia vizuri. Kwa hiyo nafikiri ni changamoto kwa waandishi, na niseme tu kwa huu upande mwingine wanatangaza vizuri sana. Kwa sasa kama mwenzangu alivyosema, sasa katika upande huu ni wakati mwafaka sasa, wakati huu nao wawe tayari na wakati huu nao washiriki, kwamba wakati tunajadili sasa mambo ya ukuaji wa sekta ya viwanda, wakati huu waangalie sera zipoje katika ukuaji. Tunazungumzia ukuaji wa viwanda, je, sera zetu zipo vizuri? Je, tuna political will nzuri zaidi? Je, governance ama ule utawala wetu umekaa vizuri? Je, tunazungumzia mambo ya viwanda, je, hao wafanyakazi na kitaasisi tumejipanga vizuri? Kwa waibue hayo mambo ili mwisho wa siku kila mtu ashiriki katika kuhakikisha yale mambo yanakuwa vizuri, na kama taifa tutaenda vizuri.
Nikushukuru sana Dr. Chakou Harfan kwa mtizamo huo.
Sasa.
Siriakos, unamwelewa?
Naam. Nimemwelewa sana na ameongea haswa haswa kitu ambacho kama nilivyodokeza kuhusiana na solutions journalism. Unajua wanaposema ile concept ya solutions journalism ni kwamba unaandika vitu ambavyo vitawawezesha watu, vitawaempower watu kufikiri namna ya kusolve matatizo na sio kuwa discourage. Ile kuwakatisha tamaa kwamba kila asubuhi unaamka unaona magazeti yanasema bwana hiki ni kibaya, yani una pollute mind. Na katika hii concept sasa hivi sio concept tena, kwa sababu inakuwa kuna nchi nyingi wanaifanya na hapa Tanzania imeanza kupenetrate taratibu.
Una apply.
Wanasema kwamba wanasiasa kwa mfano na wenyewe wanafika mahala fulani wana develop ile ngozi ngumu kuhusiana na watu mambo au challenges watu wanazosema, vitu negative kila siku. Kwa serikali kila siku nasikia matatizo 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 matatizo, inafika mahali fulani nasema watu wamezoea kuzungumza matatizo tu, kwa hiyo matatizo hizi ni kama sehemu ya maisha. Lakini wamezoea kiasi kwamba mtaendelea kupiga kelele lakini hakuna kinachofanyika.
Umeyazoea.
Lakini kama watu wanaweza kaenda sehemu akaonyesha kwa mfano labda tuseme Zanzibar wameweza kupunguza malaria kwa kiasi kikubwa.
Kwa nini si tushinde?
Labda sio kwa muktadha huo au kwa mtazamo huo, labda ni kumefanyika kitu gani?
Aha.
Zanzibar ikoje? Ni kitu gani ambacho tunaweza tukatengeneza hapa ambacho kimefanyika Zanzibar ambacho kinaweza kaletwa Tanzania bara? Ni kwa nini hiki kilichofanyika huko hakiwezi kufanyika hapa? Ni vitu gani bado vinazuia? Ni vitu vya namna hiyo ambavyo kama Dr. Chakuwa anapozungumza hapa ni kwamba ukiviweka katika public watu wanaweza kawa empowered kufikiria namna ya kusolve matatizo na sio kubaki tu wamekuwa discouraged kwamba bana haya mambo bana matatizo ni mengi na ni vitu kama hivyo. Namuelewa kabisa.
Kwa sababu masuala ya afya pia yana utaalamu, sio tukio tu ambalo unaweza ukalianalyze kwa kuona kwa macho, linapaswa kwenda mbele zaidi.
Kabisa.
Uandishi wake na wenyewe umekuwa ni mgumu, kwa hivyo hata audience haivutwi kuingia kwa undani. Ubunifu gani unautumia sasa kunifanya mimi mwananchi wa kawaida, sio daktari, nivutwe na materminology ya daktari?
Nafikiri katika uandishi wa sayansi kwa ujumla, wataalamu wengi wanaofundisha masuala ya science journalism wamelieleza hivi kwa upana zaidi. Kwenye habari za sayansi na afya hasa hasa, ni namna unavyochukua kitu ambacho ni complex, kitu ambacho ni kigumu, kukifanya kiwe rahisi kwa yule msomaji. Kwa mfano ninapokuwa naandika habari zangu, huwa nikifanya interview labda na madaktari, kuna siku moja niliona katuni moja inasema, nitasema neno gumu sana, the etiology and the pathophysiology of hepatocellular carcinoma. Hapa ameshanielewa na hakika hujanielewa, lakini actually hiyo inamaanisha the cause and disease process of liver cancer.
Hata sifikiri kukuelewa. Ala.
Umeona? Yaani sasa ndivyo tunavyofanya kila siku.
Hapo angalau nimekuelewa.
Kwamba mimi sisemi hypertension, mimi nasema high blood pressure. Nikisema high blood pressure umenielewa.
Angalau.
Kwa mimi naandika gazeti la Kiingereza. Kwa hiyo sasa namna ya kufanya ile lugha, kuna always kuna alternative ya maneno ambayo mtu anaweza kaelewa. Lakini pia kwamba ugonjwa huu hatujikiti kabisa katika kuzungumzia ile sayansi ngumu ambayo inahusika na ugonjwa. Tunaonyesha ni mtu anakuwa affected vipi. Kwa hiyo mtu ukimweka katika picture, unajua watu wengi wanaosoma magazeti wanapenda kusoma kuhusu watu. Habari ambazo zinahusiana na vitu ambavyo ni halisia. Kwa hiyo ile sayansi ukiweka katika uhalisia mtu anaelewa zaidi. Kwa hiyo ni katika namna ya kufanya maneno yawe marahisi, lakini pia kuweka ile context na kuweka uhalisia katika habari.
Asante. Naam, Dr. Chakou, tunaelekea sasa katika kongamano la tano Novemba 13 hadi 14. Bado tuna muda hapa kidogo. Leo ni mwezi wa 8 unaisha huu.
Sasa mwezi wa 8 unaisha.
Unaisha 9, 10. So miezi miwili tuseme kamili. Kabla ya tukio lenyewe la kongamano hili la wadau wa afya. Nini matarajio yako kwenye media, kwenye vyombo vya habari, hasa tukiliangalia kongamano hili kubwa?
Nafikiri matarajio yangu yapo katika sehemu kuu mbili kama sio tatu. Sehemu ya kwanza ni kuifanya ajenda ya viwanda katika sekta ya afya kuwa ni sehemu ya ajenda katika jamii na katika wadau wote wa nchi hii, kwa sababu hamna jambo ambalo linaweza likakua bila kuwa sehemu ya wale watu, kwa sababu nchi ni watu. Ni vizuri sasa hii ajenda ikawa sehemu ya wale watu. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kupasha taarifa ambazo zinaendelea kutokana na kongamano hili, kwa sababu kila siku mambo mapya yanatokea. Kwa mfano sasa hivi ninavyoongea ni zaidi ya taasisi 40 zishathibitisha kushiriki katika hilo kongamano, lakini kila siku kunakuwa na watu zaidi wanathibitisha kushiriki, na kutakuwa na watu zaidi wanathibitisha kutoa mada katika kongamano. Kwa hiyo ni vema na natarajia sasa vyombo vya habari viwe karibu kuweza kuwapasha watu taarifa kwamba nini kinaendelea kutokea mpaka siku ya kongamano. Lakini cha mwisho na cha tatu, natarajia sasa, kwa sababu baada ya majadiliano kutakuwa na maazimio, na yale maazimio tunategemea sekta zote binafsi na sekta ya kiserikali zitashiriki katika kuhakikisha yale maazimio yanatekelezwa. Kwa hiyo ningependa zaidi waandishi wa habari ama vyombo vya habari vibebe yale maazimio na vihakikishe yale maazimio yamemfikia kila mmoja wetu, na yakishamfikia kila mmoja wetu, basi kutakuwa na kile nilichosema social demand, kwamba watu watasema jamani, kuna maazimio haya ya sekta yalifikiwa. Kila siku wataulizia tumefikia wapi. Kwa hiyo hata wanasiasa wetu, hata viongozi wetu wa sekta zote za serikali na sekta binafsi watawiwa sasa, yani wataona ni sehemu sasa watatakiwa kuyatekeleza ili kujibu yale matarajio ya wananchi. Kwa hiyo hizo ndo sehemu kuu tatu ambazo ningependa vyombo vya habari ama waandishi wa habari washiriki, na kama nilivyosema kabla ya kongamano, lakini hata baada ya kongamano, kuhakikisha yale maadhimio yanawafikia wale stakeholders wote, na vile vile yaendelea kuimbwa mpaka kuhakikishwa yametekelezwa, kwa sababu na uhakika kabisa maazimio, kwa sababu stakeholders wote watapatikana, wamiliki wa viwanda, watu ambao wanatoa financing kwenye viwanda, walaji sisi wananchi tutakuwepo, watunga sera watakuwepo, na watu mbalimbali watakuwepo, stakeholders mbalimbali, hata watu ambao wanafanya uchunguzi watakuwepo. Kwa sasa ni muhimu yale maadhimio, natarajia yatakuwa maadhimio bora zaidi, yatakuwa maadhimio ambayo yanalenga katika utatuzi kwa zile changamoto ambazo zimebaki. Sasa kama bila waandishi wa habari kushiriki katika yale maadhimio, hatakuwa na nguvu, kwa sababu kitu chochote bila watu kuwafikia hakina nguvu. Mfano nikiwa na taarifa nikaweka mfukoni hapa, sio taarifa. Kwa hiyo ni vizuri sana waandishi wa habari wakayaimba yale maadhimio, Kiasi kwamba kila mmoja wetu akapata zile taarifa za maazimio, na hata sisi viongozi na wale viongozi wengine sasa wakawiwa, wakaona umuhimu wa kuyatekeleza yale maazimio. Na hata katika vikao vya serikali, bunge letu tukufu na vikao vingine, wakaulizia sasa, jamani, yale maazimio ambayo tumeyafikia hapo wapi? Na kama tunavyojua kwa maandishi wa habari, kitu kikitoka katika taarifa ya habari, katika vyombo vya habari, basi ni rahisi sasa katika sekta, katika watu wote basi kuweza kuvijadili na kuona sasa tunafanyaje katika hivi vinafanya mjadala.
Vyombo vya habari vinatengeneza mjadala. Nirudi kwako Cyriacus.
Yes.
Unaona nini ukisikia viwanda, Tanzania ya viwanda dhidi ya sekta ya afya? Unaona nini? Kuna muujiza unaweza ukafanyika hapo?
Kuna mambo mengi yanaweza kafanyika sana sana katika kubadilisha baadhi ya mambo ambayo wawekezaji katika hii sekta ya afya kwa upande wa viwanda wamekuwa wakizilalamikia, masuala ya kodi, mazingira mazuri ya kibiashara na nini. Kuna mambo mengi sana walikuwa wakiyazungumza na tumepata kuandika siku za nyuma kama kweli ile kwa mfano sekta ya viwanda vya kutengeneza madawa vya nchini, je, hii sekta inaweza ikazaliwa kwa upya? Nakumbuka ilikuwa ni habari yetu ya ukurasa wa mbele kwa kipindi cha nyuma. Sasa ni kweli kunahitaji mabadiliko makubwa na kuna nia sasa hivi, kuna political will katika serikali, lakini hii political will haitoshi tu. Nafikiri kuna haja ya kwenda ndani kabisa katika kubadilisha ule mfumo mzima na kuweka watu wawe katika hali ambayo wanaweza kainvest kirahisi, lakini pia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hapa kuna mwenzangu anazungumzia wadau ambao watakutana pale, kuna mambo kadha wa kadha yanazungumziwa. Amesema si vizuri kuchukua zile taarifa za msingi na kuziweka mfukoni. Mara nyingi wanasayansi wanafanya utafiti lakini wanauweka katika journals. Zile journals sio accessible kwa wananchi na watu wengine. Sisi waandishi wa habari ndio sisi watu tunaenda kule basi tunaita
Unachukua kwenye yale majono yale na kuzile.
sasa kule kunakuwa na knowledge pana sana ambayo inaweza
Make audience ya journals kule ni wasomi, wataalamu.
wasomi wakina Chaku, Dr. Chaku na wenzake ambao watakutana kwenye mkutano. Sasa namna ya kufanya hizi taarifa ziende kwa jamii katika muktadha wa mabadiliko ya nani viwanda ni muhimu sana, kwa sababu wanazungumza vitu vingi. Kwa sababu hivi vitu ndio vinaweza kubadilisha sera na vitu ambavyo vinaweza kusaidia katika ukuaji wa kuwaelimisha watu juu ya ukuaji wa viwanda na namna ambavyo wenyewe wanaweza wakahusika wakaparticipate katika hiyo nani, ndio.
Nilikuwa napitia post moja ambayo imezunguka sana katika masuala haya tunatekeleza, tunajua. Na hii inatoka TAMISEMI. Selemani Jafo amekuwa akizungumzia sana kasi ya uboreshaji katika sekta ya afya na hasa katika ujenzi wa vituo. Na moja inasema kwamba tangu taifa lipate uhuru kulikuwa na vituo vya afya vinavyofanya upasuaji 115 nchi nzima. Lakini katika kipindi cha mwaka wa fedha 2017-18 pekee serikali imejenga vituo vya afya 208 vyenye uwezo wa kufanya upasuaji. Hii ni wanasema high jump. Ni hatua kubwa sana. Kuna jambo hapa ambalo unajifunza, kasi ya ujenzi wa vituo vya afya vyenye uwezo wa kufanya upasuaji. Kuna kitu ambacho unakiona sasa, pamoja na kwamba ni mafanikio, unaiona changamoto pia katika mafanikio haya.
Ni changamoto kwa sababu anaposema hayo mabadiliko ni muhimu sana yanapotokea mabadiliko tuyatangaze ili watu wajue, lakini ni vizuri pia kuweka katika ile wanaita wider picture, tunahitaji vingapi? Si unajua kama unasema natoka hapa naenda kule kwetu mbali Kagera, afu umepiga hatua moja kutoka hapa tulipo umefika labda umefika Ubungo, ukawaambia watu tumepiga hatua. Sijamaanisha kwamba ni hiyo, lakini katika context ya kwamba tuangalie tunapaswa kufika wapi ndo tuanze kucelebrate kidogo, tuanze kusema kwamba sasa tumepiga hatua kubwa. Kwa hiyo nafikiri kwa muktadha kwamba tunapiga hatua, ni kweli tunapiga hatua, lakini pia tusiwe wepesi wa kusherehekea mapema hizi hatua ndogo ndogo tunazozipiga na kuzitangaza. Labda tusisitize katika Kuweka namna gani tunaweza kufika katika ile limit ambayo vinahitajika vingapi. Perhaps hiyo posti
Lakini tangu uhuru 115, mwaka mmoja wa fedha 208. Huoni kama ni hatua moja ya, japo hupende kujivunia, maana hata Mheshimiwa Rais anasema nikikuteua usifanye sherehe.
ni hatua imepigwa. Ni hatua imepigwa, hatuwezi kukataa, ni hatua imepigwa, lakini pia tuangalie tunahitaji nini.
Dokta, ninachokiona katika hili, tutakuwa na vituo vingi vyenye uwezo, lakini mimi navitazama vituo vingi vyenye uwezo wa upasuaji dhidi ya rasilimali watu. Hilo eneo nalitizamaje?
Ni nzuri sana na umeweka approach nzuri sana. Sasa mimi nirudi kwa ndugu yangu nifanye ile wanaita holistic approach. Ukiangalia katika sekta ya afya ama katika kutoa huduma ya afya, kuna vitu kadhaa ambavyo mlengwa mkuu ni mwananchi ama raia. Vitu hivyo kama sita hivi kwa ufupi wake. Kimojawapo ni ile sehemu ambayo unatoa huduma, ambayo ndio hiyo umejenga vituo vya kutosha, ambayo lazima uwe na hatua, ambayo hiyo ni hatua kubwa sana. Lakini kingine kuna rasilimali watu. Ni msingi sana kuwa na rasilimali watu ambao watatoa huduma zile bora, kwa sababu bila hiyo rasilimali watu huwezi kufanikiwa. Lakini niseme vile vile, japo haijatangazwa hapo, mwaka huu TAMISEMI imeajiri zaidi ya madaktari 300. Na vile vile Wizara ya Afya nafikiri imeajiri zaidi ya madaktari 600. Na vile vile imeajiri watu wengine zaidi. Kwa katika kitengo cha human resource ama rasilimali watu, nafikiri vile vile wanaenda kwa kasi nzuri sana. Lakini niseme bado haitoshi. Kuna kitu kinaitwa fedha ama financing, kwamba unakuwa na watu, unakuwa na vituo, lakini vile inabidi uwe na fedha, uhakika wa fedha za kuviendeleza hivyo vituo. Kwa hiyo na uhakika sasa hivi serikali wanajipanga kuhakikisha sasa kunakuwa na muendelezo wa fedha, kuhakikisha rasilimali zinaendelea kuwepo, watu wasiondoke, kwa sababu unaweza ukawa wapeleka watu pale wakaondoka. Kuhakikisha sasa hivyo vituo vinaendelea kuwa maintained, kuhakikisha sasa kama kuna reagent za maabara, vifaa vinaendelea kuwa maintained, ili kunaendelea kuwepo na ubora huo wa utoaji huduma. Lakini hivi kuna governance. Governance kwa maana ule uongozi mzima wa vile vituo. Ni kitu muhimu sana kwamba unapokuwa na vituo, unapokuwa na watu, unapokuwa na fedha, lazima uwe na good governance ambayo itahakikisha ina streamline ama inatoa kuhakikisha ule utoaji huduma unakuwa bora vizuri. Lakini kama hakutokuwa na uongozi bora sasa, kwa wale ambao wamepewa majukumu ya kuviendesha vile vituo, kuna uwezekano mzima unakuwa na fedha, unakuwa na vituo, unakuwa na resources, lakini bado mwananchi akaendelea kulalamika. Vile vile tunahitaji kuwa na policies, sera ya jinsi ya uendeshaji bora wa vile vituo vyetu. Hapa nachukua mfano tu hivyo vituo. Kwa hiyo inabidi sasa wakati tunaweka vituo vya kutosha, tumeweka watu wa kutosha, tumehakikisha tuna fedha za kutosha, tumehakikisha tuna watu wa kutosha kuweza kuvirani vile vituo vyetu, inabidi sasa tuhakikishe tunakuwa na sera madhubuti ya kurani vile vituo, kwa sababu tunaenda kama nchi. Sasa ili tuweze kwenda kama nchi, lazima watu wote tuimbe mwimbo huu mmoja, kwamba mtu kwenye kituo Sengerema, mtu mwenye kituo Lindi, basi anakuwa ana utaratibu ule ule wa kuviongoza vile vituo. Bila hivyo unaweza tukapata kituo cha Sengerema kinaenda vizuri sana, kwa sababu yule kiongozi wa pale ana utashi, ana uwezo mzuri, ana ubunifu, lakini kituo cha Lindi kinaenda vibaya sana.
Ana ubunifu. Huu ni mfano tafadhali.
Huo ni mfano, huo ni mfano. Sasa kwa nini? Kwa sababu huenda tunakosa sera ambayo itakuwa kama ni msaafu wa yule mtu wa Lindi na mtu wa Sengerema.
Ni universal. Na huyo
Lakini sera vile vile, kama unavyojua, sera sio rigid, lazima iwe na mabadiliko. Kwa sera yetu lazima ziwe very fluid kiasi kwamba yale mabadiliko yanapotokea na sera tunazibadilisha, tunanyumbulika kutokana na mabadiliko.
inanyumbulika kulingana na mazingira.
Kwa hiyo sio unachukua muda mrefu, hata ikitokea kitu ambacho ndani ya miezi mitatu tunaweza tukabadilisha hiyo sera kuweza kuwa bora zaidi. Lakini kingine cha mwisho ni tunahitaji sasa ni ile supply chain ama logistic, kwamba unaweza ukahitaji dawa kituo fulani Kigoma kule ndani ndani kule. Sasa unaweza ukawa nazo, lakini kufika kule ikahitaji miezi, watu wakapata shida. Kwa sasa unahitaji ile supply chain ama logistic chain nayo iwe vizuri. Kwa wakati tunakuwa na vituo vya kutosha, ili chanjo iweze kufika, chanjo inahitaji cold chain, Mtaratibu mnyororo baridi ule. Sasa lazima tuhakikishe sasa inafika kwa wakati, ule mnyororo baridi upo, watu wa kugovern upo, hapo tutaenda vizuri. Lakini bila hivyo bado dawa zitachelewa kufika kule vituoni, wataalamu hawatakuwepo vituoni, uendeshaji unaweza ukawa sio mzuri, unaweza tukawa na machangamoto mbalimbali za fedha. Kwa hiyo kama serikali vitu vingi vinafanyika, na kama unavyosema hiyo tunatekeleza, huwezi kuweka mambo yote kwa pamoja. Kwa hiyo natoa jambo moja moja kwa wakati mwafaka. Lakini mimi ninavyoliangalia hilo jambo na majambo yote katika mambo sekta yote ya sasa, sekta yetu ya afya ambayo nipo, ni vizuri tuka approach vitu holistically, yani tukakiangalia kitu kwa ujumla wake, kwa sababu ukimweka daktari peke yake bila vifaa hawezi kufanya kazi.
Mapana.
Ukimweka daktari kuna vifaa, dawa hazifiki, mwananchi hawezi kunufaika. Ukiweka daktari, vifaa na fedha zipo, hamna uongozi madhubuti, basi vitu haviendi sawa. Kwa hiyo hivi vitu vyote sita hivi ambavyo katika system tuhakikishe tunaviboresha kwa pamoja na viwe vinaendana, yaani kwamba tusiweke nguvu kubwa sehemu moja tukasahau sehemu nyingine.
Inaweza vikaenda.
Naona wakati mwingi sana tunasahau sana governance. Governance ni kitu muhimu sana katika vitu vyetu. Lazima tuhakikishe tunajenga viongozi wenye uwezo wa kuongoza katika vitu vyetu.
Nikushukuru na bila shaka Cyriacus hapa ameshapata tips za story hapa kadhaa, sio?
Asante.
Nyingi sana.
Nyingi.
Nyingi sana, na hasa alipogusia kwenye masuala ya ule utofauti uliopo kati ya wilaya moja, mkoa na nini katika distribution ya hizi hivyo vituo nani facilities. Kuna utafiti ulifanywa ukawa unaonyesha kwamba kuna madaktari sasa wameanza kuacha kazi serikalini kwenye hizo hospitali za wilaya kwa sababu walikuwa wanakatishwa tamaa na taarifa wanazozipata kwa wenzao kutoka katika wilaya nyingine. Utafiti ulifanywa katika wilaya tatu kwamba bwana kule zile call allowance zao zinakuja mapema, wana incentives, wengine wana nyumba za kuishi. Sisi huku hatuna, lakini sote tuko tuna elimu sawa na sote tunatoa service kwa watu sawa. Sasa iweje iwe hivi? Kwa hiyo ikawa kuna mabadiliko fulani, watu wanaanza kuhama, wanakimbia na nini. Lakini katika utafiti huo ilionekana kwamba sasa hivi serikali imejikita katika kutengeneza madaktari wengi au wahudumu wa afya wengi bila kuweka ile mechanism ya kuwaingiza katika utaratibu wa ajira. Sasa hiyo pia inaleta imbalance. Kuna kuwepo wengi ambao hawana ajira. Kwa hiyo kama ninavyosema, kuna haja ya kuweka vitu katika mstari mnyoofu, tuwe na policies ambazo ziko holistic, zinagusa kila sehemu
Na bahati nzuri unapoweza kuhesabu idadi ya vituo vya utoaji wa huduma za afya, unaweza pia uka forecast nini idadi ya watu wa huduma unaowahitaji katika kipindi fulani.
haswa.
Kwa unaweza pia ukatengeneza mazingira ya kuwaandaa. Daktari, sijui kama hili ni sahihi kwamba vijana wengi wanaoibukia kusoma masomo ya sayansi, ukiwauliza sayansi inayowapeleka kwenye udaktari, ukiwauliza watazungumza udaktari kwa ujumla wake. Lakini katika sekta ya afya kuna taaluma nyingi ambazo tunazihitaji, na sehemu kubwa udadisi unaonyesha kwamba taaluma hizo nyingi, ukiacha udaktari ambao pia vyuo vyetu si vya kuwatosha wahitimu wote, kuna taaluma nyingi ambazo hatuna vyuo vinavyotoa hizo taaluma. Biomedical engineering, sijui kama anesthesia ile mnaita tunazo. Hii nayo ni changamoto fulani hivi. Suluhisho lake unalitizama vipi?
Hiyo ni changamoto kubwa sana na kubwa, na ni changamoto ambayo inahitaji nafikiri sasa wadau umuhimu sasa wa kukaa na kuja na utatuzi, kwa sababu huduma ya afya sio daktari peke yake. Daktari ni sehemu ndogo ya huduma ya afya. Ili huduma ya afya iweze kukamilika inamhitaji nurse. Ili huduma ya afya iweze kukamilika inahitaji mtu wa maabara, kwa sababu mtu wa maabara akitoa majibu ambayo sio sahihi, daktari hawezi kutoa tiba ambayo sio sahihi. Nurse akitoa huduma ambayo sio sahihi, kile alichoandika daktari hakiwezi kumfikia mgonjwa. Lakini vile vile huduma ya afya inahitaji watu wengine kutokana na speciality tofauti.
Kwa mfano, kama unavyosema, ili tuweze kufanya operation tunahitaji watu wa anesthesia, watu wa usingizi. Ili tuhitaji tuwe na x-ray na mashine zingine, tunahitaji biomedical engineers ambao kazi yao kuzitibu sasa zile mashine ambazo sisi tunazitumia kutibu. Lakini vile vile tuweze kutoa mionzi. Mimi ni daktari bingwa wa saratani vile vile among others. Kwa hiyo ili tuweze kutoa mionzi ile tunahitaji wataalamu kama watano sita. Kuna wataalamu kwa ajili ya kucalculate dozi ya mionzi ambayo mtu unampa. Kuna mtaalamu ambao anatoa ile dozi, lakini kuna wataalamu ambao wanatengeza zile mashine. Kuna wataalamu mbalimbali ambao kwa ujumla wake ndio inakuwa unatoa mwonzi kwa mgonjwa. Kwa sasa ni kweli kwamba kuna baadhi ya taaluma hatuna kabisa kama biomedical engineers, na ukiangalia sasa hivi nafikiri tuna mashine za kutosha sana, ultrasound, x-ray, CT scan, MRI zipo nyingi. Kwa ni wakati mwafaka sasa nchi kama nchi tuweze kuwa hata na chuo. Nimefarijika sana kuona tuna sasa hivi tuna mikakati ya kujenga chuo cha marubani. Kwa hiyo nafikiri sasa kuna haja ya kuangalia hizi sekta za afya, kuangalia zile ambazo nazo muhimu, tukawa na mikakati. Bahati nzuri na hivi vyuo vyetu tayari Muhimbili, Bugando, tukaangalia katika hivyo hivyo vyuo tukaibua hizi kozi za ambazo muhimu.
Sasa katika kipindi hiki ambacho tunakuwa tunaandaa vyuo na nini, bado hao watu tutawahitaji. Huone kama ni fursa labda kutumia vyuo vya nje pengine?
Ni fursa. Nafikiri kuna baadhi ya vyuo vikubwa tunavyo hapa nchini na watu wengi ambao tumewachukua kutoka nje kama walimu. Na mimi nafikiri si dhambi. Ni muhimu sasa wakati hii tunataka tujenge uwezo, lazima tuchukue wale wenzetu ambao wametangulia, watufundishe, watufanyie mentorship ili baada ya muda sasa maybe miaka 5 ijayo na sisi tunakuwa na wataalamu wetu. Kwa hiyo kwa wakati huu bahati nzuri dunia nzima sasa hivi kuna wataalamu wengi na kuna baadhi ya nchi washiriki, zipo Latin America nyingi, nchi nyingi za ili bara la Asia, wapo marafiki zetu ambao ni rahisi ama kwa gharama nafuu tunaweza tukapata watu ambao wataalamu wa kuja kusaidia watu wetu. Kwa nafikiri sasa ni muhimu kwa serikali kuwa na mpango, kwa sababu sasa hivi ukiangalia hata matumizi yetu kwenye madawa peke yake imeenda kwa 1 point kama 24 trillion. Na ukiangalia sasa hivi kuna msukumo mkubwa wa fedha. Nimefurahi hata kwenye noti ile ya 500 kuna ile nembo ya nyoka na ule mti, na ufafanuzi sasa hivi tumepata kwamba ni kwa sababu mkazo wa serikali katika sekta ya afya. Lakini kama hiyo haitoshi, tunaona sasa hivi serikali hasa viongozi wetu sasa hivi wanatibiwa hapa nchini, ikiwemo hata viongozi wa juu kabisa wa serikali, vitu ambavyo havijatokea hapo mwanzoni. Kwa sasa hivi naona zaidi mkazo matumizi katika sekta ya afya imeongezeka, hata bajeti imekuwa zaidi ya mara 20, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Kwa hiyo healthcare expenses ya serikali imeongezeka, ujenzi wa vituo vimeongezeka, watu wameongezeka katika ajira, vifaa tiba vimeongezeka, teknolojia inaongezeka. Kwa hiyo ni wakati mwafaka sasa serikali nayo ione sasa kuna umuhimu wa kuangalia, kufanya upembuzi yakinifu, kuangalia demand ambayo iliyopo hasa uhitaji, na hata kuproject demand katika sekta ya afya yote akitoka watu.
Sawa. Daktari, mwisho, muda wetu si rafiki sana. Maelezo yako naona kama ni wanasema long term plan. Short term plan, kuna watu wanasema kwamba katika kipindi hiki ambacho vijana wanamaliza form 6, form 4 waende kusoma nje afu warudi. Unaliona hilo kama pia linaweza likawa suluhisho?
Kwenda
Kama wazazi wanaweza kuwapeleka, si tu kuitegemea serikali.
unamaanisha hao wanaosoma sayansi waende kusoma nje labda kuimport uzoefu.
Yes, wanamaliza form 4, form 5, form 6 kwenda kusoma nje na kurudi kuhudumia hizo gaps ambazo tunaziona.
Labda inaweza ikawa fursa muhimu ya kuimport. Unajua mtu anapoenda nje labda lazima ataona vitu ambavyo ni vya tofauti ambavyo tunaita anapata exposure, kwa hiyo akileta huku inaweza ikasaidia katika kuchangamsha namna ambavyo tunafanya kazi huku.
Anapata exposure.
So vibaya kwenda nje na kurudi na kuleta ubunifu.
Dokta, tunamalizia kongamano tarehe 13 mwezi wa 11 hadi tarehe 14, kongamano la 5 la afya. Nini ambacho ni ujumbe wako wa mwisho kuhusiana na kongamano lenyewe?
Kuhusiana na ujumbe wangu wa mwisho, kwanza kwa statement moja tu mimi ningependa nipinge swala la Watanzania kwenda nje kusoma afu warudi. Kwa uzoefu niliokuwa nao wengi hawarudi, na sasa hivi kuna demand kubwa hasa za nchi za Ulaya, Canada, wapi huko wanataka wataalamu. Kwa wakienda kule kurudi ni ngumu sana. Kwa mimi ni kati ya watu ambao karibuni makongamano yote ambayo nimehudhuria duniani na nasisitiza zaidi watu Wawaite wataalamu wawatrain ndani ya nchi yao, wawajenge ndani.
Waje kufundisha huku.
Lakini kwenda nje asilimia chache sana wanarudi. Hata wale ambao wanarudi wanakuwa na demand kubwa sana kiasi kwamba nchi zetu hizi maskini zinashindwa kuzitekeleza. Mwisho wa siku hawafanyi kile walichokifanya, wanafanya mambo mengine. Hata kutibu hawatibu, wanafanya mambo mengine. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tukawatrain watu hapa ndani. Tuwaite wataalamu, tuwatrain ndani, tuwatrain kwa wingi zaidi na kwa gharama nafuu zaidi, na tuna uhakika watabaki hapa nchini. Kuhusu na wito gani? Mimi wito wangu ni wadau waweze kushiriki kikamilifu, na mwisho wa siku baada ya kushiriki, kama nitapata nafasi nyingine tutazungumza, lakini kama itapatikana, nikipenda sasa yale ambayo tutaadhimia, basi serikali na wadau wote tuyatekeleze kwa upana wake ili tuweze kuleta mabadiliko halisi. Sasa hivi tuna mabadiliko mazuri ya political will ya nchi, lakini sasa political will sasa tuweke sasa ile groundwork ili ile political will ambayo tulikuwa nayo iliweze kuleta manufaa. Kwa hiyo huo ndio wito wangu, tushiriki, lakini baada ya kushiriki yale maadhimio, yale makubaliano, watu wote, sekta binafsi na serikali, tuyatekeleze.
Asante sana Dr. Chakou Harfan, huyu ni mwenyekiti wa kongamano hilo la tano ambalo linatarajiwa kufanyika Novemba 13 hadi 14 likiwa na ujumbe wa maendeleo katika sekta ya afya yanavyohusiana na ukuaji wa viwanda na uchumi wa viwanda kwa ujumla wake. Lakini pia amepatana hapa na Cyriacus Buguzi, huyu ni mwandishi wa habari za afya, daktari pia msomi katika eneo la afya, lakini sasa akifanya kazi kama mwandishi wa habari akiandika habari za afya katika gazeti la The Citizen hapa nchini. Nikushukuruni sana kwa kuwa nasi na kila la heri katika maendeleo ya maandalizi ya kongamano hilo. Asante pia mtazamaji, hii ni Morning Trumpet, tunakwenda mapumziko mafupi.